Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji pamoja na wasikilizaji, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikukaribisheni tena katika wasaa huu ambapo tunategemea kukumbushana insha Allah kuhusiana na alistidadu li shahri Ramadhan almubarak, kujitayarisha na kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tujitayarishe na tujiandae vipi? Tusikilize hadithi aliyoipokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimahlufi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani Abu Huraira anaapa kwa kile alichokiapia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ma ata ala almuslimina shahrun, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haujaja kwa Waislamu mwezi wowote ule khairun lahum min Ramadhan, mwezi ambao ni bora zaidi kama mwezi wa Ramadhan. Wala ata ala almunafiqina shahrun sharrun lahum min Ramadhan, na haujawajia wanafik mwezi ambao ni shari kwa wao kama mwezi wa Ramadhan. Manake Waislamu ambao wana iman, mwezi ambao una kheri kwa wao ni Ramadhan, lakini wale wanafiki ambao imani zao ni dhaifu, kwao mwezi wa Ramadhani wanaona ni mwezi wa shari kabisa, watakosa mambo yao, watakosa kadha wa kadha, wanaona ni shari. Wadhalik, na hayo lima yuiddu almu'minuna fihi, ni kwa sababu ya yale ambayo waumini wanajitayarisha katika mwezi huo, min alquwwati lilibada, katika nguvu za kufanya ibada. Waumini siku zote wanajitayarisha kuupokea mwezi wa Ramadhan kwa kujitayarisha na nguvu za kufanya ibada, nguvu za kuja kuweza kufunga. Wanajitayarisha kwa kufunga ili wapate mazoezi ya kuweza kufunga. Wanajitayarisha kwa kusoma Qur'an ili wapate spidi ya kusoma Qur'an. Wanajitayarisha na mambo kadha wa kadha. Wama yuiddu fihi almunafiqun, na ni kwa sababu ya yale ambayo wanafiki wanajitayarisha nayo, min ghafalati nnasi wa auratihim, kutokana na ghafla za watu na aibu zao. Wanafiki wanajitayarisha kwa mambo ambayo watu wanaghafilika nayo, mambo ambayo yanawaghafilisha watu. Mathalan, wanajitayarisha kwa michezo ya kupoteza muda, wanajitayarisha kwa magame, makera, madrafti, makarata na madude kama hayo ambayo ni ya kupoteza muda. Wanafiki ndio wanajitayarisha kwa Ramadhani kwa mambo kama hayo. Karata zile ziko wapi? Bao lile liko wapi? Kitu kadha kiko wapi? Ili kwa ajili ya kupoteza muda. Sasa tutahadhari na hali hiyo. Kwa hiyo huwa ghunmun lilmu'min. Kwa hiyo Ramadhani ni utajiri kwa mu'min, ni ngawira, kama vile amepata mali hivi katika vita. Kwa hiyo inakuwa ni ghunmun lahu, ni ngawira kwa ajili yake yeye, ni mali aliyoipata, ni thamani kubwa. Wa nikmatun lilfajir, na ni adhabu kwa mtu muovu. Anaona oh, Ramadhani hiyo inakuja, mimi nitakuwa sipati kula mchana, mimi nitakuwa sipati kufanya hichi na hichi. Kwa hiyo jiangalie Muislamu, je, wewe ni katika wale ambao wanafurahi katika kuupokea mwezi wa Ramadhani? Basi ukiona ni hivyo, basi jipe matarajio kwamba wewe ni mu'min. Usijikatie kwamba wewe ni mu'min, bali jipe matarajio. Lakini ukiona ni mzito, Ramadhani inakuja hiyo, nitakuwa hivi na hivi, tutakaa na njaa, tutakuwa na hivi, hatupati muda wa kutosha, basi jihofie kwamba usije kuwa katika wale wanafiki na waovu waliozungumzwa katika hadithi hii. Kwa hiyo hadithi hii ameitoa Imam Ahmad katika musnad yake na Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na akaisahihisha mwanachuoni Ahmad Shakir. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa tuupokee mwezi huu. Mwezi huu tuupokee kwa kujitayarisha na yale ya kheri, tuupokee kwa kuzisafisha nafsi zetu kama zina maradhi yoyote ya kuchukia mambo ya kheri, basi tuzifanye zipende mambo ya kheri. Kwa hiyo tujitayarishe Kwa kufanya amali njema katika mwezi huu, kwa sababu hiyo ndiyo alama ya taufiq. Kama unataka uwafikishwe katika mwezi wa Ramadhan, manake uweke nia iliyokuwa ni nzuri, uweke nia iliyokuwa ni nzuri, kwa sababu hiyo ndo alama ya kuwafikishwa katika kuyafanya yale ya kheri. Allah tabaraka wa taala amesema katika Suratu Tauba kuhusiana na wale ambao waliotaka kutoka kwenda kwenye vita wakatoa nyudhuru mbalimbali wakabaki. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema walau aradu lkhuruja la aaddu lahu uddatan, na lao wangelitaka kutoka kwenda huko katika vita, basi wangelitayarisha matayarisho, wangelifanya matayarisho. Walakin kariha Allahum bi'athahum, lakini Allah amechukia kutoka kwao. Fathabbatahum, akawazuia Allah tabaraka wa taala. Waqila quudu maa alqaidin, wakaambiwa kaeni pamoja na wenye kukaa, wanawake na wenye dharura mbalimbali. Kwa hiyo aya hii ni mfano kwa kila jambo ambalo tunatakiwa tulipokee, kwamba ikiwa kwamba kweli wewe unajitayarisha na unataka kheri, basi anza kujitayarisha mapema. Lakini ukijihisi mzito, hujaweza kujitayarisha na Ramadhani, ukasafisha nafsi yako kuipokea Ramadhani katika matayarisho mazuri, basi ujue huenda Allah hakukutakia kheri. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki na uwezo wa kujitayarisha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, na atubariki sisi katika mwezi huu tuliokuwa nao, na atufikishe katika mwezi wa Ramadhan tukiwa na siha na afya, na atupe uwezo wa kuyatekeleza yale ya kheri ndani yake na kuacha ya shari. Tunamwomba Allah tutakabalie dua yetu. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.